Misi hata kama kashindwa huwa analazimisha kuonesha tabasamu japo roho inamuuma. Utasikia na mshindi wetu ni Wema Sepetu. Sasa wengine waliobaki huwa wanabaki na pose ambalo anatabasamu huku roho inamsuta. Yaani huku roho inamuuma. Na ndivyo nilivyokuwa nakuja, mapigo ya moyo yanaenda mbio sana. Sasa kuna kitu kimoja nilikuwa naomba tu dada zangu ambao mnanitazama sasa hivi, tunapokuwa tunatinda nyusi zetu, basi tuwe tunakumbuka zilikuwa wapi. Kwa sababu kuna mwingine unakuta katinda nyusi, alafu kapaka wanja umeenda huku akiwa anatembea kama vile anashangaa. Oh, shangaa dada anashangaa nini sasa huyu naye? Unajua? Mwenzangu sio kajaribu kumoa mwimba taarabu. Yaani hata kama umerudi you are broke, yani unajua leo sijapata kitu. Lakini sasa ataamua tu kukuweka kwenye mudi ambayo utabaki wewe unajiuliza mimi huyu ana maana gani? Kwa sababu utasikia tu, mume wangu umekuja nini? Ah, kiukweli mke wangu, da, leo sikufanikiwa kabisa. Wala hata ongei na wewe. Hapo ndo utajua waga wanafanyaga mazoezi ya zile taarabu zao nyumbani. Utasikia tu kila siku huna kitu, basi tulia, watakusaidia. Hata ukijifanya usikii, basi atatilia mkazo hapo hapo. Kila siku huna kitu wewe, basi tulia, jirani atakusaidia. Sasa hapo mimi najua tu hiyo hali nadhani unaipata kwamba utakuwa unajisikiaje. Lakini sasa nikawa nawaza, unajua kuna vitu vingine wote tunafuatilia muziki. Kuna ndugu zangu ambao wanacheza visingeli. Wale unasikia weka weka bali yangu weka. Sasa huyu akizeeka mwisho wa siku atakuwa anatembeaje? Unajua imeshamuathiri, ndio unasikia mzee Juma naelekea kufuata mafao yangu miati. Yaani unajua ile vile vimeshawaathiri. Sasa yaani kitu hata sija, yaani kabla hata sijakiongea najisikia kucheka. Sijui kwa wale ndugu zangu wanaume wazinzi. Wanawake wa kileo bana. Wanawake wa kileo ni tofauti sana na wanawake wa kizamani. Kwa sababu wale mama zetu au bibi zetu ukimuita kwa mfano akamwambia, mama naomba nikupige picha nataka niweke mtandaoni. Tena atakuja huko yaani huko basi tutasikia bwana Hussein, basi nipige hiyo picha bwana, maana umeshazoea nyewe mnataka unirushe huko sio ndo akuone haya. Umemaliza? Unampiga, unaondoka zake. Dada zangu. Sasa ndo wanawake wa kileo. Naomba tena uweze kumwambia njoo nikupige picha. Yeye ndio kashakuwa na simu yako utasikia tu no. Hussein naomba nipige basi picha. Anambia basi poa, kiti cha hapo kani fanya nini? Nikupige picha. Hapo ndo utakapogundua kwamba kiti huwa kina matumizi mengine tofauti. Mama sasa alikuja kakaa. Yeye cha kwanza unamuona anakaa. Sasa nakuwa najiuliza hivi huwa kuna connection gani kati ya sura na huku? Yaani mtu lazima kwanza ajipinde. Basi unaambia basi hebu kaa vizuri. Mtu ndo kwanza anakufanyia hivi. Mama wa zamani alikuwa mtu akichukuliwa mume wake au bwana wake, ataenda atamfuata huyo mama atamwambia, mama fulani, samahani, nimesikia unatoka na bwanangu. Naomba tuache kwa sababu mimi na familia tunalea watoto. Na mtoto mwenyewe ndo huyu, baba sogea, unamuona mwanae ndo huyu. Basi naomba umwachie nini mwanangu. Huyu mama anamwambia, kweli bwana, lakini nitaangalia namna kufanya nini ya kuweza kumwacha. Sikumtaka nitakaye, basi nitaangalia utaratibu. Sasa dada zangu kachukua bwana wa mtu na kafuatwa kistaarabu. Sasa baada ya yeye achambue yeye, yeye ndo anamchamba mwenzie. Sikumuita babu nimemuita mwenyewe, kajipange. Yaani lazima, yani ni lazima aonyeshe huku, yani I say, hawa dada zangu jamani, I say ni shida sana. Lakini kuna kitu kingine kwa sisi ambao ni mababa, tuna familia, tuna watoto. Kuna aina mbili ya baba. Kuna baba ambaye unasikia dingi kaja. Na kuna baba unasikia tu mshua yupo. Sasa kuna tofauti kati ya kuitwa mshua na kuna tofauti kati ya kuitwa dingi. Dingi sifa ya kwanza lazima uwe mkuda. Ndio yule watu umefika wanaangalia kipindi chao cha muziki, unalazimisha weke kipindi cha dini. Lakini huyu mshua ni baba ambaye hata mwanae amekuwa wa mwisho darasani, anamkuta kakaa. Utasikia, kijana wangu, shida nini baba? Baba nimefanya mtihani lakini Nimekuwa wa mwisho. Utasikia oh, pole kijana wangu. Unajua hii kuna mtihani kweli, kuna lazima awepo wa kwanza na lazima awe wa mwisho. Najua unajisikia vibaya, basi tutafanya hata weekend hii twende Dubai tukatembee, au twende Serengeti tukaangalie wanyama. Sasa njoo na matokeo yako. Wewe umekuwa mwanafunzi wa ngapi? Watatu. Kwa huyu dingi. Anakuta pesa ndio anafurahi, si unajua umekuwa watatu tena. Vipi? Ah, baba mimi nimekuwa watatu bwana. Huwa anaga ushirikiano na mtoto. Hata kama usisikia. Sasa kama umekuwa watatu, wewe wa kwanza anasomea wapi? Darasani unasomea kwenye mwembe? Si ungekuwa wa kwanza? Matokeo ya kawaida sana.
Mimi umenifurahisha kitu kimoja kikubwa kwanza, ule muunganisho wa story ule, kutoka story kwenda story, pale mimi nimefurahi.
Ndio. Sawa, asante.
Siangalii tu kwamba kachekesha vipi, bali naangalia hata anabadilikaje kutoka hapa kuja huku.
Kwenye vitendo wewe ambavyo ulikuwa unavifanya vile vya wale wadada wa siku hizi. Ehe. Unajua ukiwa na kakitu na kichekesho chako kimsingi ndio kililala pale.
Yeah, okay.
Na hasa concentration kubwa ilikuwa kwenye nini? Ile ya pale. Lakini yani mimi nilitaka ifanyike zaidi. Yani kama kuna kaibu fulani kaku mtoto wa kiume.
Kwa muoga sasa mtume akitingisha
Anaweza akaombwa namba.
sasa.